Bwana akaniambia na ikutoshe,
Na ikutoshe, usinene nami zaidi jambo hili.
usinene na mimi tena
Zaidi jambo hili.
Siamekanywa ni Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alimwambia utosheke na yale yote umefanya. Si ni sawa? Hata kama mguu yake haikukanyaga Kanaan, aliambiwa ni Mungu kuja upande milima uone Kanaan.
Alionyeshwa.
Akaonyeshwa. Si alifurahi? Alifurahi sana. Si roho wake ulipelekwa huko na akaona. Na akaambiwa angalia. Akaona uzuri ya Kanaan. Ndiye akasema, "O Mungu wangu, nisamehe." Mungu alimsamehe. Twende Kutudu.
Inaendelea ikisema, kwea katika mstari wa 27 inasema, kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi.
Aliambiwa uende Pisga, apande huko juu, aangalie kama sisi watu wa Mount Kenya pale tunaenda kila asubuhi, ukiamuka unaona Mount Kenya. Na ukienda huko hata upande unaweza ona hata Kilimambogo. Hiyo mlima. Hiyo mlima.
Ndio.
Ukisikia mlima ati ni volcano inatokaga moto, hiyo ni kweli. Una habari Utudo?
Kuna.
Si hata wakati uko kule kwenu, si milima unaiangalia ya Mount Kenya? Unaona aje utukufu? Si ni sawa? Maana hiyo milima imepakwa rangi ya blue na white. Blue na white.
White.
Mawe inachorwa, hii ni Mungu, inapakwa na hiyo haichagi milele hata milele. Ndio watu waonage utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Hata sisi tuonage utukufu wa Mungu wakati tunatembea na wakati uko maisha yako. Si kila mtu anaonaga utukufu wa Mungu. Akiona hapa sipokuwa ni Mungu singefanya. Ehe, tuendelee Utudo.
Inaendelea ikisema, kwea katika kilele cha Pisga ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini.
Aliambiwa akipanda pale Pisga aangalie na macho yake kaskazini, north, east, west, ndio hiyo yote
Aione.
Aione. Ehe.
Na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako,
Aliambiwa akatazame na macho yake. Ehe.
kwa maana huuvuki mto huu wa Yordani.
Kwa maana Huvuki. Na sisi sote hatuendi Kanani. Kuko na wengine
Wataachwa.
watawachwa. Lakini wale watawachwa ni wale watakataa mwenendo wa Mungu. Ehe.
Inaendelea ikisema mstari wa 28.
28.
Lakini mwagize Yoshua
Lakini akaambiwa ni Mungu, agiza Yoshua mwana wa Nuni.
umtie moyo mkuu, moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawaridhisha yeye.
Umtie nini? Ehe.
Basi tutakaa katika bonde lililoelekea Beth-peori. Na sasa, e Israeli, samahani, hiyo ni mstari wa wapi?
Si tumeona kwanza point ilikuwa mahali Mungu alikataa afuke. Si tuliona? Mungu alikataa na Musa akaambiwa, "A a, usiniongeleshe tena, hutafanya nini?
Utaingia.
Utaingia." Tuko pamoja? Na ndio tunasema hapa, Sabato iliyopita tulijifundisha ama na unabii inasema kuko na watu wanaitwa ni Yesu na kuko na wengine
Wanajileta.
Wanajileta. Hawa wanajileta, kesho wako, kesho kutwa hayuko, kesho yako, kesho kutwa hayuko.
Hayuko.
Lakini tunatakiwa tuwe na msimamo, tuwe na msimamo tafadhali, si ni sawa? Tusiwe kama Judas. Unajua sasa hapa hatukuji kutafuta nini ukubwa ama ukubwa, tunakuja kutafuta
Ukweli.
ukweli.
Kweli.
Na tunakuja hapa, hakuna mtu mkubwa kushinda mwingine. Sisi sote tuko kitu moja, na sisi wote ni Ni walimu.
Kitu moja. Walimu.